Jamani, wewe umezaliwa mzima, una mikono, una miguu, una akili. Yawezekana hata wakati mwingine umesoma, lakini umekaa unasema maisha ni magumu, hali ni ngumu, hakuna ajira, hakuna kazi, sijui unakuwa unategemea nini. Tumia akili yako, tumia viungo ulivyopewa na Mwenyezi Mungu ili kujitafutia kipato. Nimekuwa nikikutana na huyu dada mara kwa mara, anatoka jasho jingi sana usoni, lakini pia anakuwa amening'iniza mifuko hiyo kama ambavyo umeona, anakuwa ananing'iniza mifuko minne. Hii mifuko iko minne. Kila mfuko unakuwa na juice tano na maji ya kunywa makubwa mamoja. Yaani hizi ziko tano na hii maji iko moja kwenye kila mfuko ambao anatembea nao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anauzaje atatuambia, kwa siku anauza chupa ngapi atatuambia, anapata changamoto gani kwa sababu hana viungo, hana mikono. Kwa hiyo anafungiwa na watu, anamfungia kwenye haya mabegi yake, anazunguka mjini kuuza ili aweze kupata kipato. Kwa nini nimevutiwa kuongea na nyie ambao mnanitizama? Kwa sababu tumekuwa tukilalamika sana kwamba hakuna ajira, hakuna hela, hakuna kazi, hakuna jinsi ya kutafuta hela. Lakini kuna jinsi ya kutafuta hela. Kama huyu hana mikono, lakini anatafuta hela kwa kutumia akili yake na uelewa ule wa kufungiwa maji kwenye mabegi yake, anazungusha, anauza na anapata hela. Mimi nataka umsikilize, alafu kama unaona we maisha yamekushinda, unakata tamaa, unaanza kusema bora ufe, ili ujue ni bora ufe kivipi. Kama ni bora ufe kweli au ni bora ufe kwa ajili ya uzembe. Okay, nitaongea naye atatuambia majina yake, lakini pia tutapata historia ya maisha yake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Nilivyowaambia niko na dada hapa, atatuambia majina yake na historia yake angalau kwa kifupi. Nimeshindwa kumpandisha ngazi kwa kweli. Haya madumu kwanza ni mazito, sijui ni kilo ngapi hizi, lakini anatembea nazo. Karibu mami, hebu tuambie majina yako na historia ya maisha yako.
Mimi naitwa, asante sana. Mimi naitwa Dada Bahati Mzimano, nimezaliwa bila mikono. Kweli najishughulisha na hii biashara ili niweze kupata kipato kwa ajili ya kukidhi mahitaji katika maisha yangu, lakini lengo langu kubwa katika biashara hizi, yani nafanya kujishughulisha na biashara hizi ili niweze kuamua katika maisha yangu, ili niweze kupata kujenga nyumba ya kudumu, hatimaye kuweka wapangaji na kuweza kupata kipato cha kupokea kodi. Maana baada ya mwisho wa maisha yangu, yani kipindi cha mwisho, yani sio kwamba nitakuwa naweza kufanya hizi biashara, yani nafanya biashara hizi kwa malengo ili niweze kujikwamua. Kwa hiyo nikishapata kipato kikubwa, ili niweze kujenga hiyo nyumba na kuweza kuweka wapangaji, hatimaye kuweza kuwa napokea hizo kodi zinazoweza kukidhi mahitaji yangu katika maisha yangu. Kuweza.
Hongera sana. Umesema unaitwa nani?
Dada Bahati.
Bahati, wewe ulizaliwa lini na mkoa gani?
Nilizaliwa, yani sasa hivi nina miaka 40 na nilizaliwa mkoa wa Tabora.
Na wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu walishafariki mmoja, na mwingine mamangu ni mzee. Naishi na mtu anayenihudumia kazi.
Hapa Mwanza unaishi na nani? Umeolewa?
Mimi sijaolewa, sina mme, nimeokoka na mpenda Yesu. Hapa Mwanza nipo kwa anti yangu, nimekuja kumsalimia, baadaye nitarudi Tabora.
Kwa hiyo hii biashara yako unafanyia Mwanza au Tabora?
Yaani hii biashara huwa nafanyia sasa hivi Mwanza, lakini Tabora na vile vile najishughulisha na hii biashara.
Na Tabora unazunguka na maji hivi hivi?
Nazunguka na maji, saa zingine nauza machungwa au ndizi, yani vyote nafanya.
Na kununua haya maji ni nani anakununulia na ni nani anayekufungia kwenye pochi?
Yaani ananifungia mtu anayenihudumia hapo nyumbani. Nikiwa naye ananifungia, nikishanunua, nanunua mimi mwenyewe. Alafu wananifungia kwenye pochi yangu, yani kwenye mikoba hizi ninazozivaa hizi ndio ninazofungiwa kwenye, yani kwenye maji haya ndio naweka kwenye mifuko, nafungiwa kwenye mikoba.
Na nikuulize kitu Bahati, nyumbani unatoka na maji mangapi na juice ngapi?
Nyumbani natoka na maji 12 na juisi 20.
Na zote unakuwa umebeba?
Zote nakuwa nimebeba.
Na ukitoka nyumbani unatoka kwa miguu au unatoka na gari?
Mimi natoka na gari.
Gari gani, daladala?
Daladala.
Kwa hiyo ukipanda kwenye daladala unapanda umejifunga hayo maji hivyo hivyo na unakaa umejifunga maji hivyo hivyo?
Baadhi ya maji nakuwa kuna sehemu dada mmoja aliniambia kwamba niwe naweka pale, ila kama nikiwa nimenunua kule natoka nayo kule kule, nakuja nafikisha kwa huyo dada, anayaweka pale, alafu ananifungia, alafu naenda kutembeza.
Na kwa siku unauza maji mangapi na juice ngapi?
Kwa siku, kama siku ikiwa vizuri, naweza nikauza maji 12, alafu na juisi zinakuwa 20 au 30 kwa siku. Kama siku zikiwa nzuri.
Hongera sana Bahati. Na katika kutembeza hizi ni changamoto gani unakutana nayo?
Kwa kweli katika kutembeza hivi vitu ninavyoviuza, ipo changamoto ninayokutana nayo. Yaani unakuta mwingine yani namwambia kwamba na biashara ninazozifanya nauza hizi juisi na maji, viko wapi? Yaani wanakuwa wanaangalia hawaoni mikono kwamba ya kutoa zile juisi. Nawaambia mimi sina mikono, naombeni mnichukulie humo. Alafu kama unaniunga, unachukua juisi moja au maji, unaniunga mkono kupitia biashara yangu. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja. Maana unakuta mwingine anakuwa hajaniona na akishafahamu kwamba iko hivyo basi anachukua, ananisapoti, ananiunga mkono kupitia biashara hiyo ninayoifanya.
Okay. Na I say pole sana. Sikiliza, na akishachukua maji kwenye mfuko anakulipaje? Una hela unafanyaje?
Yaani akishachukua maji kwenye mfuko, namwambia kwamba hela utaniwekea hapa kwenye mkoba pembeni. Kama kuna chenchi inayotakiwa kurudishwa chenchi, naomba utajihudumia wewe mwenyewe, mimi unisamee, mimi dada yako sina mikono.
Na haujawahi kuibiwa?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Mungu yuko pamoja na mimi, kwa kweli hawajawahi kuniibia pesa yoyote.
Na katika kutembea mwili wako, kwa sababu unatembea umebeba mizigo mizito kila siku, leo kesho, kila siku. Mwili wako ni wapi ambapo unapata maumivu, haswa mifupa?
Kwa kweli, kwa sababu nabeba vitu vinakuwa ni vizito katika mabega haya, kwa kweli mwili wangu unakuwa nakuwa nasikia maumivu yani ya changamoto, yani nakuwa nasikia kunakuwa kunaumia umia, japokuwa nikimaliza ile biashara nikirudi nyumbani nikaenda kuoga, basi hali inakuwa inaendelea vizuri kama kawaida, na kesho yake tena naendelea kufanya biashara. Lakini katika biashara hizi kama nikiwa nimebeba, kwa kweli nakuwa najisikia maumivu, lakini nitafanya nini? Nafanya tu hivyo ili niweze kupata kipato hicho kuliko kuomba hela.
Na nikuulize kitu, wewe kwa nini hujaolewa na kwa nini pia hauna mtoto?
Mimi kwa kweli, yani hayo mambo ya kuwa kwamba mimi sijaolewa, hiyo ni mipango ya Mungu, siwezi kujua. Na vile vile mimi nimeokoka nampenda Yesu, lazima niishi kwa maadili ya Mungu anavyotaka. Na sina mtoto wala sina mume.
Na haijawahi kutokea mwanaume akakwambia nakupenda?
Imewahi kutokea. Sasa hauwezi ukajua kwamba huyu mwanamume anakuja kwa nani, kwa niaba ya nia nzuri au nia ya mambo mengine ya tofauti. Kwa kweli imewahi kutokea, lakini bado sijajua. Lakini kama nani mme wa kweli, yani mwanaume wa kweli, si anakuja anakutana na mzazi, anaongea naye kwamba huyu hivi, kwamba kama nataka kumuoa basi. Lakini sasa mtu wakuja pengine anakuambia tu, maana wanaume wengi wamekuwa wadanganyifu ninavyoona, yani katika yani macho yangu wengi wanadanganywa. Hawawezi, mtu anaweza kukwambia kwamba anataka kukuoa lakini pengine hata asikuoe. Lakini kama mwanaume wa kweli na mwadilifu, basi huwa Mungu yeye mwenyewe anamleta na anaweza akahitaji kuonana na mzazi wako, ndio mambo mengine yanafuata.
Kwa hiyo yule aliyekuambia nakupenda alikataa kwenda kuonana na wazazi wako?
Sasa mimi ninavyoona pengine labda alivyoona kwamba pengine labda upendo wenyewe, yani kama akiniambia kwamba mimi nakupenda, siwezi nikajua huo upendo ni upendo wa namna gani. Sijajua.
Okay, Bahati.
Maana mimi sijakubaliana.
Okay, Bahati, umesema kwamba unauza haya maji na hizi juisi ili uweze kujenga nyumba, upangishe ili baadaye umeshazeeka uweze kupokea kodi kwa sababu hautaweza tena kuzungusha maji. Kwa hiyo unapata mtaji ambao unatunza kwa ajili ya kujenga nyumba?
Ndio. Yaani huu mtaji, malengo yangu yani niweze kujenga hiyo nyumba. Niweze kujenga hiyo nyumba kwa sababu nina kiwanja, ndio maana nasema hivyo. Yaani natembea kwa malengo, niweze kujenga hiyo nyumba na kuwa hii biashara niweze kumpa mtu mwingine anayenisaidia kazi kwa ajili ya hii biashara. Yaani yaenda vyote vyote.
Na mpaka sasa una mtaji wa shilingi ngapi?
Mpaka sasa hivi. Yaani kwa kweli mtaji wangu ni mdogo, haujakidhi mahitaji ninayoyataka.
Ngoja nikuulize. Kwa siku hizo chupa ngapi 12 za maji, juisi 24 unazouza, unapata faida shilingi ngapi?
Yaani unaweza yani kwa 500 500 unaweza ukapata saa zingine 20,000 kwa siku,
20,000 pamoja na mtaji uko humo.
20,000 au 30,000 inategemea.
Kwa hiyo ukipata 20,000 faida yako inakuwa ni kiasi gani?
Yaani nikipata 20,000, yaani nikipata 20,000, si, kwa 20,000 hamna, itakuwa 30,000. Maana naweza nikipata 20,000 nakuwa naweka 10 10 saa zingine.
Kwa hiyo kwa siku unapata 10,000 faida.
Kwa siku 10,000.
Kwa hiyo unatunza 10,000 kila siku. Sasa kwenye ile 10,000 unatoa shilingi ngapi ya kula na unayotunza ni kiasi gani?
Kwa kweli katika kunani kupata hiyo ya nani faida ya mtaji, yaani kwa siku unaweza ukatoa hiyo 10,000, yaani kama vile umeiweka, alafu kwa kula, kwa sababu niko kwa ndugu yangu anakuwa ananihudumia, haina shida nani hii.
Kwa hiyo ukitoka asubuhi umekula, kula tena unaenda kula jioni unaporudi nyumbani?
Nikitoka asubuhi nimekula, alafu kula narudi tena kula nyumbani.
Jioni. Kwa hiyo mchana unavyozungusha ya maji hauli mchana.
Sili mchana kwa kweli, maana kutokana na biashara zenyewe na kule ninakokaa ni kaumbali.
Kwa hiyo sasa ile faida ambayo umeshaitunza iliyoko ndani inaweza ikafika kiasi gani?
Faida niliyoitunza inaweza ikafika 200,000.
200,000. Na bajeti ya hizo nyumba unazotaka kujenga bajeti yake ni shilingi ngapi?
Bajeti ya nyumba ninazotaka kujenga, nyumba ninayotaka kujenga, bajeti yake itakuwa kati ya milioni 10. Maana kila kitu kinakuwa pale pale.
Okay, Bahati. Kwa hiyo milioni 10, haya maji umeuza tangu lini?
Haya maji nimeanza kuuza toka mwaka jana.
Tangu mwaka jana, mwaka mzima wa jana na leo ndo tumekuingia mwaka mwingine. Kwa hiyo mwaka mzima wote umekusanya 200,000 faida.
Takuwa yani nimekusanya pengine labda inaweza ikafika hata 400,000.
Okay. Kwa hiyo hela nyingine umenunulia kiwanja.
Hela nyingine yani kiwanja kipo.
Okay, kuna watu wanaokutizama ambao wana mapenzi mema, wana huruma kama ambavyo mimi nimekuona, nimekuhurumia, ambavyo unatembea na hii mizigo na wanaweza wakakusaidia. Hebu tuambie namba zako za simu.
Namba za simu 0788955266.
Unaweza kurudia?
2 0788955266.
Asante sana Bahati. Nina imani kuna watu watakusaidia, kuna marafiki ambao watakusaidia kwa sababu ya hali ulionayo. Nikuulize tena swali lingine. Wewe unawezaje kujihudumia wakati hauna mikono?
Mi kwa kweli naweza kujihudumia, yani kutokana na Mungu jinsi alivyoniwezesha yeye mwenyewe. Naweza kujihudumia mimi mwenyewe baadhi ya shughuli, na baadhi ya shughuli zingine nahitaji huduma ya mtu mwingine.
Ni kitu gani ambacho unaweza kufanya wewe mwenyewe?
Kwa mfano kula
Unakulaje?
kwa kutumia vidole vya mguu
Na nini tena?
na kufua,
Unatumia miguu. Na kitu gani tena ambacho unaweza kujihudumia kama mwanamke?
Kufagia
Unafagia kwa kutumia nini?
vidole vya mguu,
Aha. Na kuna nyingine kama kuoga
kuoga mpaka mtu mwingine
mpaka kuogeshe. Na huduma zote za kike mpaka mtu mwingine akusaidie.
Anisaidie.
Ambaye anakusaidia ni huyo shangazi yako.
Ni shangazi yangu, lakini sasa yani kwa sababu nimekuja hapa nasaidiwa na shangazi yangu, lakini kama mtu mwingine yani wakuwa anatakiwa kulipwa pesa, mtu mwingine nakuwa namfanya kazi
Na ukiwa kule nyumbani, kwa hiyo unakuwa na kama house girl ambaye unamlipa shilingi ngapi?
80,000.
80,000 kwa sababu anakuogesha, anakufulia. Do. Okay. Wanakutizama watu wengi, sawa eh? Walioko Tanzania na nje ya Tanzania. Una kipi cha kuambia?
Mimi nilichokuwa nawaambia katika, yani sasa hivi bado sijakata tamaa kufanya shughuli hizi, lakini nilichokuwa naomba zaidi cha msingi cha muhimu, maana biashara hii naifanya kwa malengo na kwa muda, itakapofikia yani muda yani tayari nimeshakuwa mtu mkubwa, sitaweza kufanya hii biashara. Nilichokuwa nawaomba watu waone yani umuhimu mkubwa jinsi ninavyofanya jitihada katika biashara hizi. Yani nilikuwa naomba waniunge mkono kupitia biashara zangu hizi ninazozifanya, waweze kunichangia ili niweze kufikia malengo ninayoyahitaji, yani ya ujenzi wa nyumba, maana kiwanja ninacho, ili niweze kupata nyumba ya kudumu ambayo tapangisha, ili niweze kupata hicho kipato kwa ajili ya kumpa mtu anayenihudumia kazi, alafu na kumpa, yani kupata kipato cha mtu anayenihudumia kazi pamoja na maisha mengine, yani ya huduma zingine za chakula na mambo mengine.
Bahati, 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 sikiliza. Yawezekana kuna malaika wa Mungu anakutizama huko.
Ndio
Anatamani uache kutembea umening'iniza hizi chupa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe natamani ningekuwa na uwezo nitakuachisha kuning'iniza hizi chupa. Ni biashara gani ambayo mtu anaweza akakusaidia ukaifanya tofauti na kuning'iniza hizi chupa, tofauti na kutembea barabarani kama hivi?
labda biashara nitakayoweza kuifanya ya labda ya M-Pesa, nakuwa na nani hii, nimekaa sehemu nakuwa watu wakija nakuwa nawapatia huduma.
Utafanyaje Mpesa Bahati na hivi hauna vidole? Si utaibiwa?
Yani M-Pesa nakuwa nimekaa kwenye kiti, nakuwa natoa zile pesa nawahudumia, na mtu mwingine akiwa ananisaidia kuwapatia.
Kwa hiyo mtaji ambao sasa ni wa Mpesa, mtaji unaohitaji ni kiasi gani ili tuwaombe wale wanaotutizama wakusaidie?
Mtaji hata kama milioni 20 inawezekana, kama nikipata huo mtaji labda naweza nikakizi hitaji.
Okay. Lakini kwenye Mpesa si unaweza kuanza hata na milioni 2 alafu kaendelea kupata mwenyewe kidogo kidogo, au unaweza pia kama akitokea mtu kule Tabora unapoishi akakufungulia kiduka ya maji na soda ukauza dukani, usitembee hivi kama ambavyo unatembea. Hiyo haiwezekani?
Na penyewe inawezekana Inawezekana, maana sehemu ya mkusanyiko wa watu wengi ndivyo biashara inavyokuwa na inaenda iweze kupata. Lakini sasa biashara ya namna hiyo tena nyingine hiyo, yaani mimi na hofu zaidi ya nani hii, wizi nao ni kazi.
Kwa nini uibiwe wakati uko dukani mwenyewe, unatoa maji mwenyewe, unakuwa tu na mfanyakazi, unahesabu yametoka mangapi hivyo? Kwa nini uibiwe Bahati?
Yaani kuna kipindi kimoja nilivyokuwa nimemaliza shule nilipata yani nani, nikawa nimefungua duka. Katika kufungua duka kwa kweli wakawa wamekuja kuvunja na kuniibia. Sasa mimi ninavyoona, yani cha msingi tu nipate tu kitu cha kudumu, yani kama nikijenga hiyo nyumba taweka wapangaji na mimi naweza kuwa napata kodi mule mule, zinaweza kuwa zinanisaidia katika kuendesha maisha yangu.
Okay, jamani, Bahati anasema anaomba mumsaidie ili aweze kujenga hiyo nyumba, lakini anaogopa kufungua duka, anasema walimvunjia. Ila ni walivunja kipindi kile. Nadhani akipata mtaji sasa hivi anaweza akafanya vizuri pia zaidi. Lakini Bahati, naomba nikuulize kitu cha mwisho kabisa. Wewe ni mwanamke na umekuwa ukiingia kwenye siku zako za hedhi tangia umekuwa, si ndio? Na kingine, yani isitoshe wewe ni mwanamke mrembo, si ndio? Hebu niambie, ina maana mpaka umefikisha miaka 40 haujawahi kabisa kufanya tendo la ndoa?
Mi kwa kweli mpaka kufikia sasa hivi kwa kweli sijawahi. Yaani ni Mungu mwenyewe atakavyokuwa amenipangia. Maana tunaambiwa kwamba mume mzuri anatoka kwa Bwana.
Na akitokea mtu hapa sasa hivi anayetuona anataka kukuoa, masharti yako ni nini?
Yaani awe ametoka kwa Bwana haina shida, sio kwamba awe ameokoka kama mimi.
Awe ameokoka kama wewe. Okay. Jamani, Bahati anakwambia umetoka kwa Bwana, umeokoka kama yeye, hana neno, anataka kuolewa. Lakini yeye anakwambia kuna vitu vingine itabidi umsaidie. Malengo yake ni mazuri sana. Anataka ajenge nyumba, aweke wapangaji, aweze kupokea kodi, aweze kuishi kwa sababu hana mtoto atakayemhudumia, lazima ajiri mfanyakazi. Lakini pia malengo yake ili aweze kufika, anasema ataendelea kuuza maji. Unayemtizama, namba zake za simu unaziona hapo, naomba umchangie chochote. Kiukweli nimekuwa nikipishana na huyu dada na nilipokuja kukutana naye nikatamani kuongea naye, nikamuomba apite, niongee naye, nijaribu kuangalia jinsi gani ya kumuombea afike kwenu kwa kupitia kamera zetu ili muweze kumsaidia. Naamini mtamsaidia. Dada huyu anahitaji msaada mkubwa kabisa. Zaidi nataka nimuulize Bahati. Bahati, kuna watu ambao wanaombaomba, wana mikono miwili, wana miguu miwili, lakini wanapita kuombaomba. Lakini kunakuta mwingine ana mkono mmoja, hana mkono wa pili, anazunguka anaomba. Unakuta mwingine hana mguu mmoja, ana mguu mmoja wa bandia, mmoja mzima. Ana mikono miwili, anazunguka kuomba. Hao wewe unawaambiaje?
Kwa kweli mimi hao watu nawaambia hivi, wasikate tamaa, waangalie yani vitu vya kufanya. Maana yake mambo ya maisha ya kuomba kweli utasaidiwa leo na kesho nani atakaye kusaidia kama ukiwa umezoea hiyo namna ya kuombaomba. Yaani waangalie yani mazingira na utaratibu, kama anapata hata mtaji basi anafanya anajishughulisha na biashara kuliko kuombaomba. Yani wajitahidi yani waone kwamba umuhimu wa kutafuta ni vema kuliko pesa ya kuomba. Maana pesa ya kuomba hata kama utaomba haikizi mahitaji, lakini kama utatafuta wewe mwenyewe kwa bidii na Mungu atakusaidia.
Okay, basi jamani, tumemsikia Bahati anakuambia hajakata tamaa, yeye atauza maji, atajishughulisha mpaka aweze kufika malengo yake. Lakini amewaasa sana wale ambao mnaombaomba. Anasema msikate tamaa, ukipata mtaji kidogo, anzisha hiyo hiyo ili uweze kutoboa. Anakwambia yeye tayari ana faida yake ya 200,000 na malengo yake ni kujenga nyumba. Ana miaka 40. Kazi hii amefanya miaka miwili, mwaka mmoja mzima ya kuuza maji amepata 400,000. 200,000 ameweka kwenye kiwanja, 200,000 ametunza. Lakini nikipiga hesabu hiyo 200,000 mpaka ije ijenge nyumba itachukua muda mrefu. Naomba tumsaidie, namba yake ya simu ameitaja, mwenye chochote amsaidie dada huyu ili aweze kufika kwenye malengo yake. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, heri ya mwaka mpya.